Yes, mimi naitwa Kasamalu, niko na mtumishi Samu hapa, kuna machache ya kujadili naye. Mtumishi kwema,
Kwema, tunamshukuru Mungu.
unaendeleaje?
Salama tu, Mungu ni mwema.
Safi. Bwana, nina maswali machache ya kukuuliza leo kuhusu mwelekeo wa wasanii wengi kuchukua fomu katika kugombea nafasi mbalimbali. Unahisi kuna wasanii watapata nafasi kwa ulivyoona na uelewa wako?
Kwa uelewa wangu na maono yangu, kuna ambao watapata nafasi na kuna ambao hawezi kupata nafasi kabisa, kwa sababu wengine wanachukulia masiara, wengine wanachukulia, yani wamechukulia kama jambo ya kitoto, japo katika katiba yetu inaruhusu mtu yoyote mwenye uelewa kuweza kugombea, si ndio? Kwa ajili ya kuitetea nchi yake. Lakini tunaangalia na watu aina gani ambao wanaenda kuiwakilisha nchi, kwa sababu ukisema mbunge au ukisema diwani katika sehemu yako, yule ni sawa na rais yako katika sehemu yako, katika wilaya yako. Kwa hiyo kuna wengine wanachukulia nchi kama utani, alafu wengine wanaleta mzaha. Lakini najua wajumbe wanaojielewa, hata tusiposumbuka, wana uwezo wa kuwakata ili kuisimamisha na kuileta heshima ya chama, ili chama iweze kusimama katika sehemu iliyo sahihi. Japo tuna wasanii ambao waliwahi kuwa viongozi, waliwahi kuwa viongozi kutokana na vile walivyovifanya. Walikuwa ni watu gani? Walitengeneza mazingira gani? Katika watu waliozunguka walikuwa ni watu aina gani? Waliwapa heshima gani? Heshima walioweka kwa watu na ile kioo cha jamii ambao wanaitwa walitengeneza vipi? Waliweza kupewa nafasi na walipewa wadhifa wa kuitwa waheshimiwa katika wilaya zao. Lakini kuna wengine ambao hata familia zao kuongoza imewashinda. Je, itaweza kutuongoza? Inakuwa ni changamoto. Kwa kuna wengine ambao hawezi kupata nafasi kwa sababu ya jinsi mazingira waliojiwekea wao, kwa sababu wenye maisha ya mtandao ni wengi kuliko wenye maisha ya halisia. Umeelewa? Kwa unaweza mimi ninachojua kwamba watakaoenda ni wachache.
Utakaoenda?
Ni wachache sana.
Okay.
Ndio.
Sawa. Vipi Doto Magari unamuona akipewa nafasi na wajumbe?
Unajua, ngoja nikwambie kitu. Siwezi kumuongelea mtu katika sehemu yake ambayo unajua bahati huwa haijulikani kwamba inatokea wapi. Bahati inaweza ikatokea sehemu ambayo hukutarajia wewe kwamba imepitia wapi. Umenielewa? Kwa wengine wanaweza kahisi kwamba labda ameenda kuchukua fomu. Kwa upande wangu mimi, kuna watu wanaweza kahisi kwamba ameenda kuchukua fomu kwa mashiara ya utani kama wenzie, lakini unaweza kukuta kuna nafsi ambayo ya kiroho imemtuma akafanye kile kitu ili aweze kutoka sehemu aliyopo na kwenda sehemu nyingine. Umenielewa? Kwa ndio maana nikasema kwamba kwa wajumbe ambao watasimama na kujua matakwa ya nchi na sheria ya chama na kuiheshimisha chama, watachukua watu wenye uelewa na wakutambua kwamba hawa tukiwatuma watawakilisha chama. Lakini kama wajumbe watakaa kwa kuangalia kitu alichonacho mtu, basi tutegemee mwakani kupokea wabunge watakaoleta mzaa ndani ya bunge. Lakini kama wajumbe wameteuliwa kama wajumbe kwa ajili ya kuchukua watu walio sahihi waweze kupita, wawakilishe chama ili chama kiende kilete maendeleo kwa taifa na ibadilishe demokrasia ya maisha ya Tanzania, kwamba hawa tukiwatuma mabadiliko yatakuwepo katika jimbo zao.
Wakafanya vyema, ina maana watatupa watu walio sahihi. Lakini wakiangalia sura fulani ana jina fulani, yuko hivi, fulani yuko hivi, kabla ya yote watashusha thamani ya chama. Umeelewa? Cha pili, watashusha thamani ya ile uongozi, sababu ubunge ni wadhifa na ni yani mbunge yani ni mtu yani ukishaitwa mbunge ni wadhifa mkubwa sana, sababu unaongoza watu wengi sana. Kwa watu ambao wanatakiwa wasimame sahihi ni wajumbe ambao ndio tunategemea kwamba waweze kupita ili watuletee watu walio bora zaidi.
Viongozi wa dini baadhi wamechukua fomu, kina Dr. Sule, unawaona pia wakikuwa waadilifu katika uongozi?
Viongozi wa dini mara nyingi sana, viongozi wa dini wakiwa viongozi huwa wanafanya vizuri sana, kwa sababu siasa na dini utofauti ni mdogo sana. Kwa sababu
Yake ni nini siasa na dini?
utofauti, yani unajua dini inahitaji amani. Dini inaombea mtu aweze kufanikiwa kiroho. Utofauti kwamba mbunge au diwani au mwenyekiti au mtu yoyote yeye hawezi kukufanyia maombi ya kiroho ya kwa labda maradhi, unaumwa, kuna shida fulani kwako, umeelewa? Lakini mbunge atakutetea kwa ile uwezo alionao katika madaraka, umeelewa? Kwa utofauti upo kwamba ndio maana pale katika andiko lisema kwamba ya Kaisari tunamwachia na ya Mungu tunamwachia Mungu.
Njia ya Mungu.
Kwa kati ukiangalia hata amri 10 za Mungu na ukiangalia sheria za serikali zinakuwa na utofauti mdogo, umeelewa? Kwa mtumishi wa Mungu akienda akapata nafasi, 90% huwa wanafanya vizuri, kwa sababu wanafanya kwa moyo mmoja na nia moja, umeelewa? Lakini kwa mwaka huu ni wachache sana ambao wanaweza wakaenda na inaweza ikatokea tusipate kabisa.
Kiongozi wa dini.
Yeah.
Kwani Dr. Sule una mashaka naye? Wajumbe wakimpitisha pale Mbagala.
Yaani kwamba mimi na mashaka naye, mimi siwezi kuwa na mashaka naye kwa sababu yuko upande wa dini. Yaani mtu yoyote yule ambaye yuko upande wa dini, mimi upande wangu sina mashaka naye, kwa sababu anamtukuza Mungu aliye juu ambaye mimi namwabudu pia. Kwa siwezi kumtilia shaka kwa sababu yani Mungu anayemuomba ndiye mimi Mungu nayefanyaje? Nayemwabudu. Kwa siwezi kuwa na mashaka naye. Alaiti angekuwa yupo kidunia kwamba alijui ahubiri neno, yani yule ni mtumishi wa Mungu mwenzangu, kwa maana mimi pia napaswa kusimama naye katika njia ile.
Kumpigia kura.
Yeah. Sio kumpigia kura, mimi siko huko. Mimi siko kwenye kumuunga mkono.
Kwenye kumuunga mkono. Okay.
Kwa sababu kadi yangu ya kura ilipotea, kwa hiyo nitamuunga mkono kimaombi, ndio.
Okay. Sawa. Jimbo la Mbagala kuna Romy Johnson, kakake Diamonds, kuna Yesule, kuna Shaffih Dauda, kuna Mkojani. Nani anapita?
Mimi ambaye namuona ambao mimi ningekuwa katika jimbo hilo, kwa upande wangu mimi ningempigia kura Shaffih.
Okay.
Kwa upande wangu mimi ningempigia Shaffih. Japo Mkojani rafiki yangu, lakini mimi ningempigia Shaffih. Yeah.
Okay.
Yeah.
Shaffih, kwa nini Shaffih?
Naam.
Kwa nini Shaffih?
Kwa maono yangu ya mbele, yani unajua uongozi ni karama. Umeelewa? Uongozi ni karama. Alafu uongozi unahitaji maadili. Una maadili gani katika jamii? Unafanya vipi? Ukoje? Unaweza kuwa na jina kubwa sana alafu usipate uongozi, na mtu ambaye hana jina akapata uongozi. Kwa upande wangu mimi, yani niseme katika kwa upande wangu mimi, yani najisemea upande wangu mimi, siwezi kumuongelea mtu mwingine. Ningekuwa katika jimbo lile, Ningempa Shafii.
Okay.
Na hata katika kura za wajumbe Shafii ataongoza.
Mm. Acha bwana.
Atawazidi kwa watu nilitajia.
Kwa nini Shafii aongoze?
Kwa upande wangu mimi,
Mm. Kwa maono yako Shafii ataongoza.
kwa maono yangu mimi,
Hongera kwa maono.
kwa upande wangu mimi kwamba katika watu ulionitajia Shafii anaweza akawashinda wale wote ambao wewe umenitajia kura, labda apate mpinzani zaidi yake.
Eh. Mm. Mm. Okay. Eh.
Lakini kwa upande wangu mimi Shafii anaweza akapata nafasi kubwa sana
Kuliko hao wengine.
kuliko hao ulionitajia.
Okay.
Yeah.
Sawa. Nataka tumalize na haya machache. Kitatokea nini kwenye uchaguzi?
Toka muda nasema uchaguzi wa mwaka huu sio sawa kama nyuma, na sio kama uchaguzi wote ambao tuliutarajia.
Mm.
Na nahisi katika interview ya kwanza ya mwaka jana niliongea na wewe na nilikuambia kwamba katika mwaka ambao nchi yetu katika masuala ya uchaguzi itakuwa na changamoto ni mwaka huu.
Mm. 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 Mm.
Umeelewa?
Okay.
Na changamoto itakuwa ni kwa viongozi haswa.
Mm.
Umeelewa? Kwa viongozi, sio sisi.
Mm. Mm. Mm.
Nairudia tena, raia hawatokuwa na changamoto kubwa sana mwaka huu.
So sisi. Mm.
Watakuwa kuwa na changamoto kubwa sana ni uongozi.
Ni uongozi. Uongozi wa nchi au viongozi wanaogombania?
Viongozi wanaogombania.
Sio viongozi wa nchi.
Kwani wanaogombania si wanagombania swala la nchi? Na sasa hivi wote
Yaani nchi
kwa sasa ina maana bunge imevunjwa.
Mm. Mm. Yeah. Sababu tunaingia tunatoa wabunge wapi?
Na ya kwa ina maana kwamba kwa upande wangu mimi, kwa uelewa wangu na ujua kwamba kwa sasa sisi hatuna mbunge.
Mm.
Wote sasa hivi wametia nia.
Mm.
Umeelewa?
Bado tuna wabunge.
Bado hatuna wabunge kwa upande wangu mimi kwa sasa.
Na iko hivi.
Kwa wale wote ambao wako katika kutia nia, ina maana changamoto itakuwa kwao.
Mm. Mm.
Umeelewa?
Yeah.
Ndio maana toka ile mwanzo nisema kwamba taifa tuweke tubase sana katika maombi ili amani itawale na amani iendelee kuwepo.
Mm.
Na Mungu najua atatusimamia na itakuwepo.
Mm.
Ila watu watakao kuwa na changamoto kubwa ni watu wanaohitaji mamlaka wao kwa wao.
Mm.
Ndio mambo kuna watakao zira, kuna watakao kuaje, yani yeah.
Watakao kuwa na changamoto. Kumbe unaona watasusa. Okay, sawa. Tumalize na hili la mwisho kabisa, by the way. Mambo tena ndivyo sivyo na nini na nini. Wapo viongozi ambao watapokonywa majimbo yao kwa kishindo, kwa kuangalia tu hivi.
Mwaka huu wapo viongozi ambao watapokonywa jimbo ambao wamepambania muda mrefu, na yani ni nyingi, ni tofauti na kipindi cha nyuma. Wapo viongozi wengi ambao wategemee tu kurudi benchi.
Kwa vishindo watapokonywa. Okay.
Na ikiwezekana waanze kuwania viti maalum mapema. Yani kwa taswira naiona kuna taswira nyingi sana ambayo inaingia bungeni mpya.
Mm. Mm.
Yeah, ndio.
Okay. Sawa. Bwana mtumishi, mimi nakushukuru sababu muda hauturuhusu na tiba nyingine, ila tunasubiri maneno yako huwa hajawahi kupinda pinda, una kona kona.
Yeah. Yani huwa napenda kuongea kitu ambacho kipo. Siwezi kuongea kitu ambacho hakipo.
Mm. Mm.
Kwa ukiongea kitu ambacho kipo lazima kitokee, kwa sababu kuna wengine wanakuambia mbona anatabiri hichi tu. Huwezi niambia nitabiri watu wataokota pesa alafu sijaona.
Mm.
Huwezi ukaniambia nitabiri kwamba itatokea vijana watakuwa hivi alafu mimi sijaona. Kwa inakuwa yani nitakuwa natengeneza kitu ambacho sikitambui.
Mm.
Itakuwa kwamba sasa shida yangu ni kujimulika kwenye kamera nianze kuropoka kitu ambacho sikielewi. Kwa hiyo naweza ninachokiongea naongea kitu ambacho nakiona. Kwamba kwa Tanzania tuweze kusimama na Mungu ili amani iwepo. Yanayotusibu mbele yetu, yanayokuja mbele yetu yaweze kupita, kwa sababu maono ya Mungu mwanadamu hawezi kuyaepusha, ila yeye tu ndiye anaweza kuyaepusha endapo tukimwomba tusamee pale tunapokosea.
Mm. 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 Okay.
Yeah.
Sawa. Mimi nakushukuru sana.
Asante sana, Mungu asimamie pia.
Allahumma amin.